Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Leo ni siku ya Tommy, ame launch album yake hapa. Kiukweli mmeisikiliza na mimi nimemwamini Tommy kabla sijafanya naye nyimbo ya kwanza ya Omukwano ambayo ilimintroduce vizuri tu na watu wakaweza kumwelewa na vitu vingine anavyovifanya behind watu ambao vitu hawavijui kuhusu Tommy. Yani mimi navijua, yani nimegundua kipaji chake kikubwa sana wakati hajatoa hata muziki. That's why nimekaa naye Tommy, nikamchukua, nikamsign, nikawa naye katika record label ya Kings Music. Na kiukweli ni mwanamuziki, is a full of package. Yani huyu mpira tu kaka ndo uchezi, lakini kiukweli I'm sure katika vitu vingine vyote yuko vizuri. Tommy Flavour ni kwanza ni kijana mdogo mwenye ndoto kubwa sana, na I'm very sure kwamba anajiona baada ya albamu hii kitakachofuata moto atakaowasha, I believe itakuwa ni positive energy ambazo amejiandaa na album ya kwanza hii. Ameona kama mchele wa kwanza unampa nani? Unampa ndege. Ila kitakachofuata I'm very sure Tommy Flavour amejipanga ki international zaidi. Naelewa talent yake, that's why niko naye. Mengi zaidi ningependa uapprove watu kwamba una kitu gani. Sije nikaa kunaongea vitu vingi hapa alafu baadaye ukatuangusha mbeleni, lakini kiukweli I believe in you kwamba you have super talent, you are talented, na unachotakiwa ni kupresent, kuwapa watu, kudeliver mziki ambao sisi tutaufurahia na wewe pia ukuvushe mbali, kwa sababu ukivuka wewe Kings nayo itakuwa tayari watu unaivusha vile vile. All in all, usiogope, challenge zipo, challenge zipo za mziki, ila ningependa kuwahusia wanamuziki. Najua kuna wanamuziki wako hapa, kina platform, kina nani na wengine pia wenye ndoto za kuwa wanamuziki kama sisi. Huwezi kuwa mwanamuziki ghafla, kuna challenges ambazo utapitia, lakini usiwe msanii. Wasanii wako wengi, jitahidi kama wewe ni msanii, ingia kwenye level za wanamuziki. Ukiingia kwenye level za wanamuziki unaweza ukamsaidia msanii.
Swadakta, swadakta. Maneno mazito ya mfalme, maneno machache mazito, mzingatie wasanii. Usiwe msanii.
Lakini vile vile ningependa kuambia kitu kimoja. Safari ya muziki kiukweli ni ndefu. Nakwambia wewe kwa sababu pia wewe ni mmoja ya wanamuziki ambao wanatafuta kitu kikubwa. Vitu vidogo ushapata. Pesa ya muziki iko mbali. Na challenge inakuja kwa mameneja. Meneja anataka pia kuwa na maisha mazuri.
Aida alikuwa wapi?
Lakini meneja hawezi kuwa na maisha mazuri kama mwanamuziki hana maisha mazuri.
Endesha Range Rover.
Kwa sababu sasa hivi tunawahaya, tunawalipa mameneja. Zamani kulikuwa kuna mabosi, sio mameneja. Wana provide, unakwenda unafanya muziki, unatengeneza muziki, wao wanakaa nyuma.
Wanakaa nyuma.
Hao sio mameneja. Meneja ni yule anayehustle na wewe. Umeelewa? Kwa hivyo nataka waelewe mameneja. Mameneja wanatakiwa kuwa ni hustler. Hautakiwi kuwa wewe umechill kama msanii.
Swadakta.
Meneja unatakiwa una dhiki, kwa sababu mpaka msanii apate ndio wewe upate. Unanisikia meneja? Meneja anakuangalia na kufocus na kuona. Bwana. Nyinyi ndio mna kazi kubwa sana kwa hawa wasanii wanamuziki. Lengo ni kutafuta idea tofauti. Msanii sometimes akiwa katika comfort zone yake, wewe usiwe na wewe sio katika comfort zone yako. Wewe hustle, tafuta huyu, mbona kama amerelax. Sasa wewe unamtoa katika ile comfort zone yake. Wewe una hustle, unatafuta ideas tofauti tofauti. Ukipata msanii mjanja kama mimi, mimi ndo na mimi Aidan anajua jinsi ninavyomuonyesha kwa kweli.
Mno mno unamvuruga sana. Aidan.
Nampa challenge.
Kubwa mno.
Nampa challenge kwa sababu najua kazi inafanyikaje, kwa sababu mimi nina experience kubwa, lakini vile vile Aidan pia ameimprove sana, ana experience kubwa. Na katika kitu ambacho naweza kusema najivunia kuwa na manager kama Aidan.
Aidan, simama basi, unasifiwa, njoo mbele, njoo mbele.
That's very true. Najivunia kuwa na manager kama Aidan kwa sababu kuna vitu anafanya vikubwa sasa hivi mimi mwenyewe hata sielewi anafanya nini. Kwa hivyo vitu kama hivyo ndio wasanii wachanga wanahitaji kwa managers wao. Tumeelewana kina yeyo? Lazima muwape challenge ma manager. Mimi bwana nataka hivi na hivi na hivi. Hakikisha na fulfill hizo dreams zako yani. Umeelewa? Kwa hiyo la msingi ni kwamba leo tume launch na kaka Tommy nakupa baraka zote. Tutasikiliza mziki online, zinapatikana katika platform zote. Tuendelee kusupport mziki mzuri. Nyie wazee wa TikTok, yule mwanya yuko wapi? Nataka nione ma challenge yakiongezeka huko kwenye ma TikTok. Zifanyike kwa sababu tuna support. Mimi mwenyewe ni mmoja wa supporter wa Tommy Flavour. Thank you so much.
Kabla hujaondoka Alikiba.
Listen.
Kabla hujaondoka Alikiba, kwanza nichukue nafasi hii. So, Tommy karibu, sogea. Nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kama CEO, mkurugenzi wa Kings Music. Nikushukuru kwa vitu viwili. Kwanza, moyo wako wa kujitoa kuwapa fursa vijana, hilo la kwanza. Lakini la pili, sio tu kumpa fursa na kumuongoza njia. Wasanii wako wengi ndugu zanguni. Ili msanii uendelee kubaki kwenye njia yako, lazima upate mtu ambaye atakuongoza njia uweze kufocus lile ambao mnalikusudia. Huyu leo asingokuwa anafuata maelekezo ya mfalme, tusingokuwa naye hapa. Angejiona mjuaji, katoa hit song mbili tatu, kajiona mjuaji kwa watu wa mambawa, anakuwa mjeuri. Lakini miongoni mwa, nakuhakikishia, miongoni mwa watu ambao hawajawahi kubadilika toka umenikutanisha na Tony, amekuwa akiniheshimu muda wote.
Adabu anayo.
Kwa hili nikupongeze sana mfalme, kwa sababu tunaona watu wengine wapo kwenye lebo nyingi, tunakutana nao. Mimi hakuna lebo ambayo nisokutana nao, wote nakutana nao. Mtoto mdogo katoa hit song mbili tatu, anavimba mabawa, namtazama, namwambia wewe, mimi ni presenter mkubwa East Africa nafahamika, unanivimbia. Kwa hiyo ulivyomlea huyu Tony, lakini Tommy, Vanilla kaja juzi, ana heshima, akupigia simu brother, mnaongea, lakini yuko wapi Kechuga? Wote wamekaa katika misingi hii. Yote ni kwa sababu yako wewe, ulichonga njia. Maanake hawa wanafuata. Hata leo sikuombei ukaanguka ukatangulia mbele ya haki, na kuhakikishia biidhnillahi misingi uliyoiacha hawezi kuipoteza.
Au maneno mazito sana.
Misingi uliyoiacha huwezi kuipotea hapa. Tunategemea kupata pesa kwa Tommy Flavour. Pesa yetu inarudi, ipo kwako. Nakwambia sipepesi maneno, pesa yetu iko kwako na tunaiona ipo.
Kwani na wewe upo?